Goli 7 kila moja, lakini ni tofauti kabisa na misimu kadhaa nyuma. Ina maana kwamba kikosi cha Simba kwa sasa kimeflop, kwamba kwa kipindi ambacho wanapitia ni kwamba hawapati matokeo mazuri. Hata ukiangalia kwenye aina ya upigaji wa penalti bado ni changamoto. Timu haichezi, haipigi zile pasi nyingi ambazo tumezoea kuona kama ambavyo mnaitwa wanalunyasi. Sasa hivi zinapigwa pasi 3, pasi 4, mpira unatoka na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo pengine vina lack kwa Simba, watu wengine hatufahamu, aidha labda ni fatigue na vitu kama hivyo.
Ndio maana nimesema Mo lazima aangalie hii bodi yake na viongozi wenyewe wakae vizuri, timu inaweza ikafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Wachezaji ni wale wale, hakikupungua kitu chochote. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mambo fulani ambayo yamekuwa yamelegalega hapa katikati, ndio maana Simba haijafanya vizuri
Kwa hiyo mzizi wa fitna ni kwanza viongozi wakae vizuri, ili basi timu pia iwe na furaha, wachezaji wacheze wakiwa wana enjoy, sio wachezaji wanacheza kwa mashaka mashaka.
sana sana.
Hebu nikumbushe kidogo Garincha, maana kuna mashabiki zako hapa wamekusikia na wanatuma jumbe, wanafurahi, wanasema tunafurahi kumsikia STEVEN MAPUNDA GARINCHA. Mimi nimetaja kwa uchache sana nyota ambao mmecheza nao kipindi hicho. Sisi bado ni vijana wadogo sana. Kikosi ambacho unakumbuka kilikuwa cha ushindi na mkafanya vizuri, unakumbuka zaidi kuanzia goalkeeping mpaka eneo la mwisho, tukumbushe kwa uchache sana.
Wachezaji wote wapo, akina Madaraka Suleiman, walikuwa akina Nteze John Macho,
Ndio. Lungu. Ndio.
walikuwa akina Pawasa, akina Machupa,
Ndio. Ndio. Ulimboka si alikuwepo Mwakwingwe?
Ulimboka Mwakingwe, alikuwepo
Ndio. Shehan Rashid mlicheza naye?
Shehan Rashid, yeye ndo alikuwa midfield ya haya,
Ndio. Joseph Kaniki Golota Kumba Kumba alikuwepo?
Joseph Kaniki
Ndio.
golini huku, baadaye alikuja Mwameja, lakini tulianza na huyu Juma Kaseja ya baadaye alikuja huyu Mwameja, kwa sababu Mwameja haikuwa intake yetu ile.
Ndio. Ndio.
Mwameja alianza kabla ya sisi, lakini baadaye alikuja naye tulijoin naye, kwa hiyo tukaendelea naye. Kwa kweli kilikuwa kikosi kizuri.
Ndio. Na Mpoka Ramadhani Waso pia mlicheza naye pia?
Waswa na Mpoka Nyumba wote, Christopher Alex yeye ndo marehemu sasa.
Wow, yes. Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu, nakumbuka sana.
Ya ndo alitupigia penalty ya mwisho Misri kule kuondoa wale mafarao kule.
Yeye ndo alipiga penalti ya mwisho na mkatinga ile.
Ya tukatinga robo finali.
Kabisa kabisa. Unakumbuka mchezo ambao mlicheza kwenye maji ilikuwa ni mchezo dhidi ya hawa Ismailia, sio? Na
Ismailia Dar es Salaam.
ikawaje?
Ile mechi ilikuwa ngumu kwa kweli, lakini bahati mbaya sana mvua ilikuja kubwa, na wakati ule kiongozi alikuwa Rage. Rage mwenyewe ndo alikuwa katibu wa FAT wakati ule.
Ndio. Mafrati kipindi hicho. Ndio.
Ya. Kwa hiyo tulipofunga mechi ikaja ikaahirishwa ile mechi.
Ndio.
Ikabidi tucheze siku ya pili.
Ndio.
Tulivyocheza siku ya pili tukawafunga goli moja, basi wakatuondoa, lakini tulikuwa tumeshawaondoa wale. Ya.
Kipi ambacho pengine unaweza ukakumbuka katika upambanaji wenu kwenye kikosi cha Simba kwa kipindi kile unacheza na wakati huu wa sasa? Kipindi kile mlikuwa mnalipwa kweli vizuri mishahara, tofauti na sasa hivi maisha mazuri ya wachezaji.
Kila kitu na wakati wake. Kila kitu na wakati wake. Wakati ule ulikuwa wakati ule, na wakati huu wa sasa ni wakati huu. Kwa hiyo
Lakini ilikuwa ni kindakindaki ile, kama unachezea Simba basi kweli unaipambania jezi ya Simba kindakindaki, hakuna namna.
sasa hebu fikiria Simba na Yanga wakati ule wafungaji bora wanapambana, wafungaji bora Watanzania watupu.
Ndio.
Watanzania watupu. Leo wafungaji bora wanapambana wageni.
Ndio.
Sasa unategemea timu ya taifa hapa itakuwaje?
No.
Kwa sababu baada ya mashindano haya tunatafuta timu ya taifa.
Ndio.
Sasa unategemea timu ya taifa itakuwa nzuri?
Kwa maana kwamba tumekuwa na wachezaji wengi wa kigeni na wachezaji wa nyumbani Tanzania hawajishughulishi kwa ajili ya kufunga, tofauti na miaka ile ya nyuma.
Na yani sasa hivi tuna wachezaji wengi sana wa kigeni ambao ndo wanapambaniwa. Kwanza wanapambaniwa na waandishi wa habari, lakini pili, lakini kweli yani hicho ninachokuambia ndo uhalisia wenyewe.
Ndio. Tunawaandika sana, sio?
Yani unajua waandishi wa habari wakati mwingine wanaweza wakatengeneza, lakini wakati mwingine wakaharibu.
Bwana we.
Kwa sababu sisi Tanzania tuna timu yetu ya taifa mara nyingi inakuwa mbaya kwa sababu hakuna wachezaji wale wazawa ambao kweli wanapambana kiasi kwamba timu yetu ya taifa ikawa ndio.
Ndio.
Hatuna wachezaji wengi nje ya nchi ambao wanacheza nje ya nchi.
Ndio.
Unaweza ukasema labda hawa wachezaji, hebu ngoja tuwaite waje kupambania timu ya taifa. Sisi hatuna, tunategemea wachezaji wengi sana wa ndani.
Ndio.
Sasa wachezaji wa ndani mashindano ya kimataifa wanacheza wapi? Leo ukichukua Yanga na Simba waende wakacheze mashindano ya kimataifa, fanya tu mfano Yanga leo wanakwenda kucheza mashindano ya kimataifa, kuna Wakongo wangapi wako Yanga?
Ndio. Wakongo wengi kweli kweli, kuna Juma Shabani, kuna Niki Bangala, kuna Jezi Moloko, kuna Fiston Mayele, kuna huyu jamaa anaitwa nani?
Eh? Eh.
Juma Shaban, alafu kuna huyu mwingine anaitwa Chico Ushindi. Wako karibia sita, sio?
Sasa wale wote wakienda kwenye mashindano ya kimataifa hawawezi wakawaweka nje, ni lazima wacheze.
Oh, hatari kweli kweli.
Sasa wanapocheza wale, ina maana wanapata uzoefu kule, wanakwenda kuchezea timu zao za taifa huko na sio Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sasa tuna wachezaji wangapi wazawa ambao wako kwenye first 11 ambao watacheza mashindano ya kimataifa afu waje hapo waje walisaidia taifa?
Wachache sana.
Kwa hiyo wakati ule sisi wachezaji wengi sana walikuwa wazawa.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wazawa. Ndio maana unaona timu ilikuwa nzuri.
Timu ilikuwa nzuri sana.
Timu ilikuwa nzuri na wachezaji wazawa ndio walikuwa wanapambana kutafuta ufungaji bora. Wachezaji wazawa.
Kwa dakika ndio.
Mgeni akija mwenyewe anasema ngoja nikae nje. Huyu kanizidi, mwache acheze.